Mheshimiwa Naibu, sijaridhika na kasi iliyopo ya umalizikaji wa zahanati hii. Nakumbuka nishawahi kuja hapa mimi mara mbili, na tunachokiona sasa hivi practically labda sura imebadilika kidogo sana. Maana yake ni nini? Maana yake kuna kusuasua, wakati zahanati za nyuma zilizokuwa zikijengwa zimemalizika, kina Magomeni, vitu vingine vya Magomeni vikaletwa hapa. Sasa ujio wako nimeshukuru, pengine unaweza ukatuulizia hawa watendaji ni kitu gani kinachofanya zahanati hii ikachelewa kumalizika na huku wananchi wana matumaini ya kupata huduma kutoka katika zahanati hii, na leo tupate commitment ni lini watakuwa wamemaliza ili wananchi waweze kupata matunda ya serikali yao.
Naitwa Haji Kibwana, katibu wa siasa na uenezi wa kata hii. Wagonjwa hapa, serikali inatia pesa zake, lakini pesa hizo mwisho wa yote, leo umeona hapa tunaambiwa mwezi ujao zimebaki siku 7. Lakini mambo mengine hapa, mimi nilikuwa nimekaa kama mwenezi kama pia amesema ukifika naibu waziri ili ua walonunua uende nalo wewe. Sisi hatutaki maua, tunataka huduma. Kwa sababu unakuja wewe limewekwa kopo la ua. Hatutaki maua, tunataka huduma. Lakini hapo ukifuatilia hawa mafundi wenyewe hawa. Fundi umeme toka ametia wiring humo hajalipwa mpaka leo. Analalamika. Au mafundi ukimfuata fundi talzi analalamika. Malipo hawapati. Leo umefika wewe, naona ngazi jana imeanza kujengwa, watu wanaenda spidi. Sasa tusiwe na serikali za kudanganywa kwamba anapokuja kiongozi ndio wanawekwa mafundi kwa wingi site. Anapoondoka kiongozi, wananchi wetu wanakosa huduma. Wananchi wa kata ya Makumbusho kila siku ndani ya halmashauri kuu ya wilaya nalalamika, na mwenyekiti shahidi, wanakosa huduma. Hospitali ya Mwananyamala ni hospitali ya kimkoa sasa kiafya. Watu usiku wanaenda Mwananyamala wanapigwa transfer, ibidi waanzie Tandale, waanzie Magomeni.
Hii mnaanza kuitumia, kuifungua. Maanake sasa hivi sio kuisha, tunataka ifunguliwe ianze kutumika.
Mheshimiwa na Naibu Waziri, sisi kama idara ya afya pamoja na manispaa tumejipanga kukamilisha kazi hii mwezi Novemba.
Mwezi Novemba.
Yes. Na tayari kuna baadhi ya watumishi ambao
Novemba ngapi? Bado siku 7 tu leo kutoka Novemba.
yes, mpaka mwishoni mwa mwezi Novemba itakuwa tumeanza, ndio, itakuwa tumeshaanza kuitumia.
Mwishoni mwa mwezi Novemba
Kwa sababu mpaka sisi kama idara tumeshapanga mpaka na watumishi ambao wanatakiwa kuja hapa.
kuitumia mpaka watumishi.
Kwa hiyo tumeshawashikisha eneo kwa kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo ikikamilika tu tutawaleta. Na kwa sababu sasa hivi tuna fedha na manispaa imeongeza fedha, tunaamini kwamba tutamaliza kazi yetu.
Mkurugenzi, una uhakika na hilo?
Ndiyo mheshimiwa, tuna uhakika kwa sababu kwa sasa fedha ipo na sasa hizi tumejipanga kimkakati
Fedha ipo. Una uhakika?
yetu, tutahakikisha kwamba tunaikamilisha.
MDC umesikia hayo?
Nimeisikia Mheshimiwa Naibu Waziri, tutasimamia na ufuatiliaji wa haraka.
Kwa ajili ya ufuatiliaji. Sawa. Mkuu wa wilaya imesikia na yenyewe itafuatilia. Diwani ameahidi itakapofika tarehe 30 mwezi wa 11, inshallah Mwenyezi Mungu atujalie uzima. Kama mimi nipo, mimi nitakuja mwenyewe hapa tarehe 31.
Very good. Namba 5.
Mnanielewa? Hapa tunaomba uzima tu, Mwenyezi Mungu atusaidie tufike hiyo tarehe 30. Kwa hiyo ahadi ya serikali kupitia viongozi wetu wa hapa ni kwamba kufikia mwishoni mwa mwezi wa 11 zahanati hii itakuwa imefunguliwa na watumishi watakuwa wanafanya kazi na wananchi wanaanza kupata huduma, kwa sababu pesa ipo. Na wote mmesikia, pesa ipo. Serikali ya awamu ya 6 imeleta fedha na fedha ipo. Kwa hakuna sababu yoyote ya hii zahanati kuto kufunguliwa kufikia tarehe 30 mwezi wa 11. Kwa hiyo mimi niwahakikishie kwamba nitahakikisha kufikia tarehe hiyo zahanati hii imefunguliwa, na mganga mkuu na ofisi ya mkurugenzi. Nasema hivi, hiyo siku ikishafika tarehe 30, siku moja kabla, mniandikie barua kunitaarifu siku ya uzinduzi, nije kuzindua mwenyewe.
Very good. Nataka nikwambie hivyo.
Umenielewa?
Tunakubuku mapema mheshimiwa.
Umeelewa? Ndakuja mwenyewe hapa kufanyaje? Kuzindua. Sasa isiishe ndio mjue kitakachofanyika. Kuna tatizo moja watu huwa wanafanyaga, viongozi wanaweza wakatoa maelekezo alafu watu hawatekelezi. Msijaribu kwangu. Mimi naweza kufukuzia bungeni pale pale, wala siogopi mtu. Mimi masuala ya protocol kwenye uongozi huwa sina. Na hususan ninapofika masuala ya wananchi. Yaani sinaga huruma kwenye hilo, sina excuse, mnanijua vizuri. Kwa hiyo sasa sitaki tufike huko.
Tekelezeni kama mlivyoahidi. Tarehe 30 mtakayopanga mwezi wa 11, tarehe yoyote ya kuzindua, mimi ndio mgeni rasmi, nimeshajichagua. Sawa sawa jamani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo.